Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna bonge la ngoma ya kimapenzi ambayo inakuja, dunia itasimama.
Kwa nini ya mapenzi ndugu yangu? Hata inaweza kuwa hata ya maisha. Kwa sababu umeona ni watu wawili ambao wanaimbaga mambo ya mapenzi, mapenzi kulialia.
Hawa wote ni watu wa mapenzi eh.
Lakini unaweza kaimba hata ya maisha, oh dunia, maisha dunia tunaenda wapi?
Mbona watu wanagombana, watu wanani?
Chuki zimezidi, watu wanalogana. Ndio dunia.
Lakini ni ngoma fulani ambayo mimi nadhani ni ya kimapenzi ambayo dunia itasimama. Ni kwa sababu dunia ya mlango inaweza ikapenya kidunia
Dunia. Dunia ni kubwa. Nyimbo 200, nchi 204.
duniani.
Ukizitoa mbili ambazo zishajitoa kwenye Umoja wa Mataifa ambazo zitambui. Kwanza kwa 206.
Ipi na ipi? Kwa Kim
Kwa Kim yule wagatambuliki, na kuna nchi moja ya Afrika si nimesahau jina lake. Kwa hiyo maana
nasikia hata data za corona mwanangu, ile ngoma hainaga.
hiyo kwanza haitakiwi hata mjue, inajiongoza yenyewe na haitaki tamaduni za watu wa magharibi. Kwa hiyo inajiendesha kama yenyewe kama yenyewe. Kila kitu haitaki shobo na mtu.
Wewe nasikia bwana, juzi kati hapa hivi ilikuwa ni siku ya kuomboleza sijui kifo cha babake Kimwe, ilikuwa ni hamna mtu kucheka.
Kifo cha babake. Hamna kucheka nchi nzima ya siku mbili na kucheka kwa sauti, yani ukisikika undani, weka huyo kwanza. Nani anacheka huyo? Kwa hiyo ndio nchi fulani ambayo ina misingi yake, principle tu.
Na watu wanaishi.
Yeah, fresh tu wanaenjoy maisha, japo kuna baadhi ya vitu wanavikosa nini, wanatamani wenyewe kuwa ya hizo hamna, yani mambo mengi sana.
Nasikia hamna kuangalia hata mpira.
Lakini ndio hivyo tu wanaishi hivyo hivyo. Kazi
Lakini kule pia Diamond akienda anapiga show, namjua.
ukanyagi. Hawezi akakanyaga. Unaingiaje? Anapojulikana kuna mshikaji mmoja waga anafanya reaction ya nyimbo za Mondi, waga yuko Southern Korea. Kuna mshikaji mmoja hivi waga ni Mtanzania yuko kule. Wanamwona anafanya reaction sana YouTube. Si nini Diamond anafundishaga mara nini?
Yuko kule kwa Kim.
Yeah, Southern ile kule si ni Northern Korea.
Ah, kule North.
Kwa hiyo kule ndo kidogo unaweza kupiga hata show.
South kule haina shida.
Ya kusindo kule sasa kule Mondi ukanyaga unaenda kuimba. Msanii gani wa kutokea huku?
Sona hata kipindi kile Mondi alienda kule South. Huko kwa Kim ni North eti.
Hauruhusiwi
Kule South si ndo alienda hadi na nani?
Fresh. Yaani kule unaenda kupiga tu, yani kule yenyewe lakini pale sasa ukanyaga ukapiga show.
Uwe akina Salamu aliendaga na akina Diamond wakapiga show kule North.
Yaani kwanza show ni nini? Kule hata wajua hata show.
Utamwambiaje Kim?
Kwamba kuna show, show ni nini? Yaani waweza mweza kawekwa ndani wote bure. Kwa hiyo maana yake.
Bwana, sasa Mbosso atafika kule. Tumwombee Mungu hii ngoma ambayo anaenda kuitoa rasmi na Ruby aifike hadi kwa Kim.
Okay? Sawa. Umekutana. Mradi Mbosso mwenyewe kamkubali Ruby, amesema kwamba
Kwa sababu mtu kuna watu wanasema dunia nzima imenijua, maana yake hadi kwa Kim kule wanamjua.
ndani ndani huko.
Yeah.
Kuna ngoma hapa nani Mbosso amesema kwamba jamani Ruby anaimba jamani, tuachini masiara. Anamkubali kwamba binti huyu anaimba sio poa. Na of course kanaimba sana kamdada.
Ah, wewe Ruby.
Ruby anaimba sana.
Ruby hatari.
Ruby sio kitoto yani, kanaimba sana kadada.
Yaani anaanza kutoa update bado wako studio kwamba huyu mdada.
Anaimba sana. Ana sauti mno Ruby yani. Moyo wangu tembea na yule na yule. Mtoto ana sauti fulani hivi ukimsikia sema na unalala kabisa unasinzia.
Mimi Ruby nikisha kama muoa, kazi yake inakuwa ni kuniimbia na sinzia.
Sasa hapo hujaoa, umemtafuta mfanyakazi. Hiyo sio hiyo, hapo unakuja muoa. Unajua kuna
Si katika mapenzi.
Sasa hapo niimbie nisinzie, maana yake hapo umempa adhabu. Inatakiwa kitu usimcommand mtu afanye, ila afanye tu yeye mwenyewe. Ngoja basi nikuimbie. Yaani yeye mwenyewe sio naomba uniimbie mpaka nilale. Sasa hapo unakuwa unamcommand mtoto wa watu. Hujamuoa sasa hapo unakuja kumpa adhabu ya kuimba. Umemwajiri ya kuimbie.
Hamna mwanangu.
Okay.
Hamna mwanangu. Hapa anasema our collaborate kwamba one of the my best collaboration in 2022.
Yeye akiwa na Mbosso.
Alafu cheki Ruby anavyocheza cheza jamani.
Kazuri lakini akadada.
Ah, kazuri. Kazuri.
Kako poa sana.
Kazuri.
Nakuelewa sana.
Kazuri sana.
Okay.
Zombie ndio yuko anaifanyia kazi.
Yes to kiss babe. Zombie anajivunia sana. Anasema kwamba nyimbo ya kwanza kupigwa kwenye ile nini Grammy, yani ni nini si ni nini Global ni nini series sijui inaitwaje, ametengeneza yeye. Lakini pia ngoma ya kwanza kuchezwa MTV Emma ametengeneza yeye, yuko very proud. Kwa Tetema, yani kwamba mimi ndo nitengeneza na zikafanywa vizuri zikaenda kupigwa sehemu fulani.
Ile Tetema.
Kwa sababu kwamba unapotaja jina langu taje kwa heshima. Unapotaja maproducer ambao wenye mafanikio mimi unitaje kwa heshima kwa sababu nyimbo zangu ndo zimeenda global.
Ndo maana kajamaa kalikuwa kanalilia wawekwa katika mirabaha kwamba yeye anafanya kazi na nyimbo zinafanya vizuri alafu hawatazamwi.
Yeah. Lakini serikali ilikaa nao juzi walikaa na maproducer wote waandaaji wa muziki, wakawapa semina kwa nini tumeshindwa kuwaweka nyie, wakatajiwa sababu, vigezo, itakao mfanye nini, yani mambo mengi itakao mfanye, wakapewa na uratibu wa kufanya, na wakashukuru wasema kwamba yes, kuna vitu kwa tuvijui sasa tumejua, na next time na mimi watakuwepo.
Sawa. Sawa.
Yani sio kama serikali kuwaona, kwa hiyo nyinyi alichokifikiria yeye tayari kwa serikali ishakifikiria zamani, wakabidi sawa waite wawape semina maproducer wote, wakaelezewa jamani kuna hiki na hiki na hiki inatakiwa
Zombie. Kwa kumbe kule wapo wataalamu wanaojua vigezo na masharti ya kila kitu, mtu kupewa tuzo na kila kitu.
kila kitu, kila kitu. Kila kitu. Ila sasa kabidi kwamba nyie tulishindwa kuwapa milabaha kwa sababu ya 1 2 3.
Na unakuta kule kuna wabobezi wa mambo haya ya muziki.
Kila kitu. Sio siku hizi serikali ni ya vijana. Sasa mfano ni
Na sio kwamba eti hawa wanakuwa wanajua wenyewe kila kitu bana, sisi tukisema hiki watatuelewa. Kwa vile sisi aga ndo tuko kwenye muziki, kumbe kuna watu wako ndani.
kuna watu ambao pia wanajua. Ndio maana yani kwamba amechaguliwa waziri wa sanaa, habari na michezo, kwa hiyo inabidi atengeneze kamati ya watu ambao wanajua huo muziki. Unaona, kwa hiyo yeye mwenyewe yeye ni umeshawachagua, sasa kazi yako ni nini?
Sawa.
Mimi sijui muziki. Sasa nafanya ili kuweza kuwajua watu wa mpira, sijui mpira, kupata watu wa mpira, kujua watu wa nini wa kuogelea, kujua ni nini, nifanyeje? Unatengeneza kamati ya watu ambao ni wabobezi wa yale mambo. Kwenye mchezo anakuwepo watu, kwa hiyo anakuwa anakupa madini kwamba hapa mheshimiwa inabidi tufanye 1 2 3.
Sawa kabisa.
Hapa inajua ikiwa hivi na kaa hivi ni wadau ambao
Huu muziki huu wimbo huu uchukue tuzo, huu usichukue.
Yeah. Kwa sababu ya hiki na hiki na hiki, vigezo ni hivi. Kwa hapo nakuwa serikali inatakiwa hiyo hivyo yani. Sio uweze kusema ukaongoza wewe mwenyewe peke yako. Mimi kwa sababu ni waziri. Unakuta ni waziri wa mchezo lakini hajui chochote, hata kupewa mpira hawezi kucheza, hajui hata kuimba, hajui kufanya nini, hata utamaduni haujui, lakini kutengeneza ile kamati ndogo ndogo ndio kidogo zinakuwa zinakusaidia wewe kuweza kuongoza na vitu vyako kuonekana fresh.
Hiyo kweli.
Kwa hiyo
Sisi jamani tuseme tu kwamba bana tunasubiria kwa hamu kweli kweli hii collab ambayo ipo kati ya Zuchu na MBOSSO.
okay. Hapa na Ruby na
Kati ya Ruby na MBOSSO tunaamini katika vipaji vyenu.
Ya, wako vizuri wote.
Ya, mpo vizuri wote.
Ndio maana hata MBOSSO anasema kwamba itakuwa ni best collaboration ya mwaka 2022. Kwake hakuna ambayo itakuja ingie nyingine.
Ogopa sana mtu akisema best.
Lakini sasa unaweza kuonekana studio hivyo, lakini kutoka tukatafutana mpaka mwaka 2024 kwenye uchaguzi wa 2025 ndio kashangaa inaachiwa. Wasanii hawa na mambo mengi sana. Lakini hizi ungekuwa wanashangaa tu, wanatuambia tu kama jamani ngoma tayari muda wote inaachiwa, itakuwa fresh sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.